Kufanya vizuri, tafsiri yake ni kwamba mziki wetu una nafasi kubwa sana, lakini sio kila mtu anaweza kufahamu ni namna gani anaweza kufanikiwa kimziki. Sio kila mtu ana fursa na nafasi ya kujua anawezaje kuuza kazi zake globally. Kwa hiyo tutakuwa tuna kongamano maalum, tutahusisha wasanii maalum kwa sababu ya wasanii na sekta mbalimbali za sanaa kwenye kuona namna gani tunakuza tasnia yetu. Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano imekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba inaweka nguvu katika sanaa, na pia walihitaja kama sanaa ni miongoni mwa sehemu ambayo ilichangia pato vizuri mwaka jana kama sijakosea. Sasa tukiwa serikali iko tayari sisi kutusaidia na kutupa nafasi, tunafanyaje sisi? Tutaendelea kuendekeza vitu negative katika mitandao, kushambuliana, kutukanana, kupingana pasipo msingi, au tutatumia nafasi hiyo katika kuhakikisha kwamba tunakuza sanaa yetu na tunatengeneza riziki? Kwa sababu katika sanaa mlengo wake ni michache sana, kuhakikisha kwamba kwanza fikisha ujumbe, tunapata burudani, lakini pia inakuwa ni ajira, na ajira imeanza kujitengeneza na inapopatikana kwa ajira sasa inaleta heshima na sifa katika nchi na kuchangia uchumi kukua. Na kongamano hilo litawagusa tofauti tofauti. Nipata bahati ya kuongea na Mheshimiwa Waziri kwa habari sanaa, tamaduni na michezo, zungumza naye na kumuomba muda wake ashiriki nasi, na kiukweli amelipokea positive sana. Hivyo inshallah, panapo majaliwa leo tutapata confirmation yake, si Mungu akimwezesha, kwa kati ya tarehe 27, 28 au 29 katika hizo siku tutakuwa na kongamano la wasanii. Wasanii wachanga ambao hawajatoka, wasanii waliokuwa katika industry. Itahusisha vyombo vyetu kama COSOTA, itahusisha BASATA, itahusisha makampuni mbalimbali ya kuuza kazi zetu kama iTunes, Spotify, Deezer, Boomplay. Itahusisha wadau mbalimbali kwa namna moja nyingine ambao tunaamini kabisa wanaweza kuwa mchango mkubwa sana hii kukua. Tunafanyaje ili tuweze kutajwa tena, mziki wetu huo umeongeza au industry imechangia, sanaa kwa ujumla imechangia pato zaidi mwaka huu. Tunafanya tukue zaidi. Ukiangalia kiukweli wa Mwenyezi Mungu sasa hivi kuna nchi zilikuwa zinatutawala kimziki, sasa hivi kidogo kama zimeanza kupungua kasi. Zimepungua kasi, hazikuwa zina nguvu kama zilivyokuwa mwanzo. Tunakaa sisi tuna nafasi kubwa, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunashambulia vizuri. Kwa tupate muda wa kuzungumza. Kuna upcoming artists pale, kuna watu walalamika wapate management. Lakini sio kama management hamna, lakini watu hawajapata nafasi ya kukutana kuzungumza. Wakati wengine wanachukiana pasipo sababu, kwa sababu hatukai kuzungumza. Sisi pia hata kama Wasafi pia bado still tunahitaji watu, tunahitaji managers kwa ajili pia, tunahitaji wasanii. Rayvanny anafungua record label yake, anahitaji wasanii. Kuna mambo mbalimbali ya kuyazungumza chanya ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kutusaidia sisi kukua zaidi. So tutakuwa na kongamano hilo ambalo tunaamini itakuwa ni safari ya kuongeza maendeleo katika sanaa yetu. Lakini pia tutagusa upande wa kiuchumi kama nilivyosema, na upande wa kiuchumi tutakuwa tuna kongamano lingine tukiwa kama vijana ambao tuna lengo thabiti na lengo sahihi na lengo chanya la kuhakikisha kwamba tunaunga juhudi, taunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo katika sekta tofauti tofauti. Kuna vijana wengi sana mtaani ambao wengine wamesoma, wengine hawajasoma, lakini wengine wana malengo mazuri pia ya kutaka kukua kimaendeleo, ya kutaka kufanya biashara, ya kutaka kujiajiri, kuanzisha viwanda, kwa sababu kiwanda sio mpaka kuanzishe kitu kikubwa. Napoanza kuwa tu na kazi inahusisha watu wanne watano, basi hicho kinaanza kuwa kiwanda, alafu kinakuwa taratibu. So kuna vijana wengi ambao pengine hawajui wanafanyaje waweze kufanikiwa. Sasa kama Wasafi Media, sisi ni watu ambao tumebahatika kuwa na wadau tofauti tofauti.
Ukiacha kuwa na figures ambao kwa namna moja au nyingine ni mfano sahihi kabisa wa kijana unawezaje kufanikiwa, ambazo tutakuwa nazo, lakini pia tuna wadau tofauti tofauti, wafanya biashara wakubwa ambao nao still pia wanataka hata kuajiri watu, wanataka kutoa ajira kwa watu, na hata Wasafi Media yenyewe bado still kuna ajira zinazidi kuwa, kuna nafasi za ajira. Kuna mimi nikiwa Wasafi Media bado kuna nafasi za ajira, kuna makampuni mengi, lakini sasa sio rahisi kuyafikia na kukutana nao. Sasa kama Wasafi Media tumeandaa ile kongamano ambalo tutakuwa na vijana tofauti tofauti, ni nia chanya, litahusisha sekta mbalimbali, husisha hadi ndugu zetu wa TRA pia. Tujaribu kufika mbali kidogo, tupate hata nafasi ya kuwa na viongozi wenye dhamana katika sekta ya uwekezaji, sekta za viwanda huko na sehemu tofauti tofauti, tuwe nao ili tupeane nafasi na mchongo wa kuona ni namna gani kama kijana unaweza kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na naamini kabisa kutoka pale hatutakosa vijana chini ya 100 kupata nafasi za ajira, lakini pia vijana wengine kuendelea kupata, lakini pia kutokana na maneno na mazungumzo yatakuwa yanazungumzwa pale kutoka kwa watu tofauti tofauti, wamiliki wenye makampuni, watu mbalimbali, yatatufungua kesho na kesho kutwa tuweze kuona tunashika njia gani ya kimafanikio. Lakini tukiachana na baadhi ya vitu hivyo ambavyo tutavifanya, tukirudi upande wa burudani sasa, kwetu sisi kama Wasafi hili sio jambo dogo, jambo kubwa, na mnatujua tukifika Dar es Salaam hatunaga mchezo na swala la burudani kabisa. Mwezi wa kwanza, na katika mwezi huu wa kwanza kunakuwa kuna changamoto nyingi, mara ya kodi za nyumba, mara sijui mambo mbalimbali, watu vichwa vinakuwa kidogo vimewaka moto. Kwa sisi jukumu letu ni kuwapa burudani, kumasaji vichwa vyao, na hapa ndipo nyumbani kwake. Katika kuelekea katika Tumewasha na Tigo tarehe 30 pale uwanja wa Taifa Shamba la Bibi mwezi wa kwanza. Kwanza tutaanzia na pre-party. Pre-party ya kwanza kabisa tunaita Road to Tumewasha na Tigo. Tunaanza Element Jumamosi hii. Yaani mapema. Na kuanzia leo kwenda kesho na kesho kutwa mpaka kuelekea Jumamosi, listi linaanza kutajwa la wasanii tofauti tofauti. Lakini ni angalizo na wito kwa ndugu zangu pia wasanii, niwaambie kwamba BASATA imetuagiza kwamba msanii yoyote ambaye hajajisajili na BASATA tusimpatie show, na tutafanya hivyo kwa sababu hatutaki kufungiwa tamasha. Nirudie tena, walezi wetu, wazazi wetu kwenye hii sanaa, BASATA wametuagiza kwamba msanii yoyote ambaye hajasajiliwa BASATA tusimpe show. Na sisi tunatamani tuwe na wasanii wote, na mlengo mkubwa wa tamasha hili ni kuwa na wasanii wote. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu ambao hawajajisajili BASATA wakajisajili, lakini pia unaweza ukaja Wasafi Media, tutafika hapa tukazungumza kwenye sehemu ya malipo yako, tukaenda kufanya usajili pia. Hatukufanyii bure, tukafanyia usajili, balance yako tukakupa, shughuli ikaendelea. Na mimi nafikiri pia tuyafuatishe hivyo ili tusionekane kama tunaenda kinyume na wao, haitakuwa nzuri. Tuwe mfano mzuri. Polisi litakuwa linatajwa, kuna mtu katajwa kasajiliwa. Kuelekea Jumamosi, of course tuta celebrate watu ambao tumebahatika kutajwa kuwepo katika ile stage, na tamasha hili litahusu wasanii tofauti tofauti wa ndani na nje ya nchi. Kama nilivyosema, kuna wasanii wengine ambao tumeshawahi kuwaona, wengine hatujawahi kuwaona, watakuwepo katika tamasha hili. Jumamosi tutaanza na pre-party pale Element, ambapo tukiendelea kusikiliza Wasafi FM tutapata details zaidi ambayo itahusisha Wapenda VIP wote, kwa sababu sio kila mtu anataka kuja uwanjani. Tunajijua Tanzania, mwingine anataka tena njonjo, anakwenda uwanjani hawezi kuja. Kwa wapenda sifa, wapenda uklasi, maboss lady, slay queen, tunakutana Element pale katika kuianzisha rasmi safari ya kuelekea tarehe 30. Tunafurahi kwa pamoja, pop champagne, tunakunywa mapepsi pale, na simu ziite sana, tupigane simu sana pale, tujae sasa simu ziite sana, tupeane mawasiliano sana, kwa sababu tuna bando la jaza tukujaze tena linakuwekea urahisi wa mawasiliano. Kwa tusinyimane hizi information, tuambiane. Of course TV yetu haipo hewani, kwa hiyo ina maana information tupeane kwa njia za simu, radio. Tukitoka hapo tutakuwa tuna pre party tena nyingine, kwa sababu baada ya kufanya hizi kongamano na nini kuelekea tarehe 30, mtu utakuwa kidogo ushakutana misukosuko, mambo mengi umeyafanya, vitu vingi tumefanya, tumepati sana. Sasa tarehe 29 tutakuwa Mlimani.